Molia, Shimolal. I go die for, I go die for, die for. Because I love you, baby. Because I love you, baby. Ah, yeah. Ah, yeah. Ah.
Yep. Ukisimulia kunalia mambo shako magumu mayo ora menes nikiuliza swali najibiwa swali moja kwa moja, twende swali la pili na bado la kwanza alijajibiwa. Your host DB hapa and this is Secret of Future one on one interview. Na kuna mwamba si mwingine ni Mr. Zax. So bro, ni aje?
Salama bro.
It's a long time sana.
Yeah.
So bana, siku leo tuleta hapa si kingine bana, ni kitu kipi ambacho umetoa siku hizi ambacho kinaitwa I Promise You. So unataka kutuambia kwanza challenge gani ambazo upitia sana kupitia, I mean, kutoa ngoma hii?
Challenge zipo ya, lakini si ngumu sana ya, kuanzia location ambayo nilikuwa nazitayarisha. Nilishukuru Mungu kwa sababu nilitimiza nini
Kile ambacho mashabiki wanasubiri kutoka kwako.
Yeah.
So bro, sisi kuna zile ambazo tunataka kujua kutoka kwako eh? Kama audience, kama washabiki wa muziki kutoka Kakuma, so kuna zile ambazo swali tunajiuliza, ai, Zax mbona aliamua atuletee I Promise wakati mapenzi isha imvo sana hapa Kakuma, so mbona nao kuja na mapenzi tena?
So ndio nilimbia mapenzi, lakini hiyo I promise, nitaka ni promise wa nini washabiki zangu kama bado naweza. Yeah, na nitaka nipate support zaidi. Yeah.
So kuna zile ambazo audience wa Kakuma wanakuwa nazo kama kwanza especially mimi, acha nianze na mimi kwa sababu nikisema audience labda utaniuliza audience gani amekufanya hivi. So acha niseme kwa mimi kwa upande wangu kama mshabiki wa muziki wa Kakuma, so kuna zile question watu wanajiulizaga Zax ameibia mapenzi, lakini maybe kuna zile maana feature ambazo zilikuwa kwenye ngoma, maybe alitaka ku address kwa audience, alitaka kuambia audience kuhusu, lakini akosa ile chance ya kutuambia live, lakini sasa akatumia muziki kama mapenzi ili kutufikishia message. So unaweza kutuambia ni maana, I mean, ni message gani ambayo ni feature kwenye ngoma yako mimi unataka kuletea audience ambao wanakubali muziki wako hapa Kakuma?
So message ya hiyo nyimbo tuseme ni nataka niambie watu kama mimi naweza. Ya, kuna baadhi ya wale ambao hawaamini kama mimi naweza muziki. Yeah.
So neno moja kwa audience ambao wanakubali sana different na nyimbo, I mean, na nyimbo za mapenzi, unaweza kuambia nini pia kuambia kwa ngoma style zote tunaweza, kwa sababu mapenzi sisi tumeshaizoea sana Kakuma, so nataka muziki at least kuwe design nyingine. So unaweza kuambia nini pia kuambia kwa style zote tunaweza, si mapenzi peke yake?
Yeah, ni hivyo. Yani design yote mimi naimba yote kabisa. Na sasa hivi mashabiki zangu wasubiri, bado iko mapiano mimi naleta. Hiyo ni ngoma kali.
Wow.
Ya, kama hii niliwahurumia, lakini ingine ni kali zaidi.
Wow, so labda kwa wale audience ambao hawajasikiliza I Promise You, so unaweza kuwaambia nini pia ili kwa pile motivation na kwenda kwenye akaunti zako kusearch?
So waende tu haraka sana, wasifanye kwa Kiingereza wanasema ati wasichelewe yani, yeah, kwa Kiingereza mnasema Wasi delay, yeah.
Kwani wasichelewe eh? Wasi delay.
So kwa sababu hiyo ni video kali na ni wimbo kali, wakisikiliza audio ni kali, video pia sikutaka ikuwe ya Kakuma, lakini ilinibidi ni shoot ikuwe tu design ya Kakuma.
Kali. Wow.
Yeah.
So kitu gani ambacho ni tofauti kwako na ngoma zako ambazo umetoa hivi karibuni ambazo maybe ni tofauti kwa wasanii wengine ambao wanafanya hapa Kakuma?
Utofauti kuna baadhi ya wasanii wanaiga Nyarugusu. Sasa mimi naiga ya majuu.
Okay. So labda kuambia ni msanii yupi ambao kwa majuu ambao maybe wewe unakubali kazi zake na unasema vile in future maybe unaweza kutamani kuwa kama ule.
Bro, Gaspar, kijana anaweza sana.
So Gaspar ni mmoja ambaye role model wako ambao unamkubali sana.
Namkubali sana. Hata hii song I Promise, enda sikia. Napita hiyo miondoko yake wala.
Nakubali sana.
Aya, Gaspar, huyo ni mnoma.
Maybe kama Zax, wale ambao hawajui Zax, in 5 years, 2 years maybe unataka kuwa kama nani for example? Tunasema kuwa Zax ni msanii wa Kakuma, kuna vile ambavyo hajapata pata, lakini maybe kuna ile future ama ile plans ambazo uko nazo, sema mimi in 5 years, 2 years from now nataka nikuwe kama mtu fulani ama nataka nikuwe kama mtu fulani.
Bro, muziki si kuanzia hapa Kakuma bro wangu. Yaani tuseme future. Future yangu ni kuwa kama Michal Jackson.
Okay.
Hiyo kabisa.
Ukiangalia kazi zako ambazo unafanya unaelekea huko.
So mdogo mdogo nitafika tu. Hiyo imani niko nayo.
Labda nikuulize swali moja, kitu gani kinaweza kukuzuia wewe usifikie malengo yako?
Ipo lakini unajua kwa muziki maneno ni mingi sana ya kuvunja na ya kujenga moyo. Yeah. So lakini mimi bado napambana, lakini kikubwa zaidi mimi nikipata tu support, ni hivyo, sina support.
Okay.
Nikipata tu support papo kwanza hapo Kakuma wanaumia.
Natoboa.
Wanaumia. Kwa sababu tu nikipata support pup, hawana bahati.
Nakubali sana.
Hawana hapa Kakuma, hawana bahati.
So nani wa kulinganishwa na wewe hapa Kakuma?
Hapa Kakuma. Mbona unauliza swali?
Nataka nijue, so kwa sababu kwanza mimi ni msanii, naamini ni mshabiki wako, nakubali sana, nakubali ngoma zako, ile kazi ambazo unafanya, ile effort ambayo unaonyesha kwa sanaa ya Kakuma. So maybe kuna wale ambao pia wakubali ni hivyo, si ndio? So labda unaweza kutuambia ni nani ambaye anataka kufikia ama nani ambaye anaweza kulinganishwa na wewe, ndio at least audience wazidi kucompare, waone kazi zako na za ule vipi zina match ama uko juu yake ama uko chini yake.
Ah, mimi sioni hapa Kakuma, sioni.
Wote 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 unawapiga chini ama wanakushinda?
Tuseme level yangu si ya hapa. Ni hivyo tu, nikipata tu support ndio utajua ukubwa wangu uko wapi. Yeah, kwa sababu kwanza mimi mwenyewe najiandalia kwa kupata nini hiyo pesa ya kwenda rekodi. Eh, napiganisha sana. Yeah. Yaani hata kufanya challenge inanishinda kwa sababu natafuta risk. Yeah.
So ni kitu gani ambacho kunacho ni unique ambacho wasanii wengine hawako nacho hapa Kakuma?
Ubunifu. Yeah, ubunifu. Mimi
Tofauti tofauti na ubunifu hivi.
So mbona wazidi ubunifu na wazidi nini na wazidi kuimba live. Yeah, hiyo kwanza mimi nawazidi kabisa. Eh, kwa sababu mimi si mtu wa kuimba tu ati niimbe tu nini nisikie beat na mimi hata ukinipigia kiita mimi naimba. Naimba tena vizuri sana.
Msanii live.
Yeah.
So labda wale wasanii wa Kakuma pale ambao wanasema ati ni ma legend, ni wasanii wakubwa ama ni hakuna mtu anawafikia tu kama hizo, kuna ile ego. So unaweza kuambia nini pia, kuambia kuna watu ambao maybe hawajajulikana lakini wako na talents kubwa na maybe wako na vipaji kualiko?
So wao wa focus tu kwa sababu na wasizembee. Wakizidi kuzembea huku chini kuna wengine wanainuka. Hiyo kuzembea wao watakia jikuta wanabaki tu kuzembea hivyo. Kwa hiyo wa focus sana. Kwanza mimi napenda sana wasanii wa Kakuma. Yeah, nawapenda sana wote.
So neno moja kwa fans wako Mr. ZAX, unawaambiaje?
Mimi nawapenda sana na wazidi kunifuatilia. Yeah.
Hapo.
Yaani kwa wale maadui zangu mimi nawapenda, so naweza penda tu kwa kazi yangu wa support, hata kulike. Tunajua vigumu sana paka Kakuma mtu akulike hivi comment ni shida.
So hiyo ni kwa maadui zako, si ndio?
Kwa mafanzi zangu wote. Yeah, kwa sababu kuna wengine nawatumia link. Bro, nimetoa ngoma, namtumia link. Anarudisha tu anasema asante, lakini kienda kwa comment sioni comment yake. Hadi mimi nafikia namwambia mbona sijaona comment yako na umesema asante. Sasa hiyo ni wadui ya chini chini.
So hawataki kuonyesha tu ile waza, lakini maybe kuna uadui kubwa ambao uko ndani.
Mimi naona hivyo iko.
So unaweza kuambia nini pia audience ambao wanakubali sana kuhusu I Promise You?
So nawapenda sana na wazidi kunifuatilia kwa sababu kuna mazuri, kuna makubwa mbele, makubwa sana.
Zaidi ya I Promise.
Zaidi ya I Promise.
Wow.
Zaidi na zaidi na zaidi.
So labda kupiga tu siri kidogo kabla tujamaliza, ni msanii yupi ambaye unatarajia kupiga naye ngoma hivi karibuni?
Ah, ni wasanii wengi. Ya, wasanii wengi japokuwa kipato iko chini lakini mimi nikianza kolabo
Watakimbia.
Watakimbia. Yeah, watakimbia.
Tunakubali sana, thank you for time Mr. ZAX. So unaweza kuambia ni pia I mean artist wenzako ambao kwa Kakuma, so unaweza kuambia ni pia kuwapea motivation, wazidi kufanya kazi vizuri. Ule uadui ambao unasema wewe usiwepo kati yako na wasanii wengine, so unawaambia nini pia?
So wa focus na kwanza mimi nawapenda sana wa focus kabisa na muziki. So na wako na chocha sana, ila wapunguze chocha, wasianze leo sifa na bado hawajafika. Wanyarugusu wanatuzidi sana. Kama ushaona Wanyarugusu wanapiga hiyo wanaanza chocha hivyo, kuna mahali ambapo wameona wamefika level fulani.
Fulani wamepiga.
Yeah, ndio hiyo kujichocha sasa inaanza kuwa.
Kubali sana.
So na kama ndio kisa wameona kwa sababu ya kutrend, waende, lakini mimi beef ah. Ah, mimi beef sina mambo.
Lakini Ukweli pia waambie, si ndio?
Yeah, ni hivyo tu.
Washinda kuna vile tu uone mtu kulingana naye hapa Kakuma, yes or no?
Ah, tufanye kazi, unajua kwa kazi ndio utajua nani anazidi mwingine, nani anazidi mwingine, kwa sababu song ya kwanza waliona, walikubali. Mimi najua walikubali, hata wakatae wakubali, walikubali. Ya hiyo sikati tamaa, walikubali. So song ya tatu hii ni ya tatu, kwa sababu kuna ingine ya pili sijatoa video. Song ya tatu pia wamekubali, sijui nani anaweza kataa hiyo video. Video ni kali bro.
Hiyo nayo ni nyingine kali bana.
Yeah. Hapo tayari wameona ukubwa wangu, kwa sababu hiyo ni kazi ambayo nawaonyesha. Ndio maana mimi sitaki kunini kuongea sana, kwa sababu tu focus. Wasanii tu focus, wasanii wa Kakuma. Yeah.
Wow, so nakubali sana kwa time and I appreciate that Mr. ZAX. Eh?
Asante sana.
So huyo ni Mr. ZAX, I'm your host D4 and D44 you 41 D ni KRC K Town, without forgetting this is Secret of Future one on one interview. My camera Nicola Jenson. See you next time.